Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanafunzi, watukufu wapenzi wasikilizaji wa kipindi chetu hiki juu ya somo hili la sarfa. Leo hii insha Allah tutakuwa tuko kwenye kipindi namba 2, na maudhui yetu kwenye darasa letu hili la leo hii itakuwa ni almizanu sarfiyu, kipimo cha kisarfa. Katika somo la sarfa kuna kitu kinaitwa almizanu sarfiyu, ni kipimo cha kisarfa. Kama tulivyoona kwamba sarfa moja ya maana zake ni kuligeuza lile neno kutoka maana hii kwenda maana nyingine kwa maana maksudi, lakini haya maneno yanakuwa yana mizani, yani yana kipimo maalum. Sasa watukufu wanafunzi, tunaposema almizanu sarfiyu tunakusudia kwamba huwa mizanun tuzanu bihi alkalimatu. Tunaposema mizanu sarfiyu tunakusudia hicho ni kipimo ambacho hupimwa kwa hicho maneno, limaarifati hurufiha almazidati, kwa ajili ya kuzijua harfu zake zilizozidi, wal asliyati, na zile za asili, walimaarifati taswarifiha, na kwa ajili ya kujua mnyambuliko wake. Tunasema kwamba almizanu sarfiyu huwa mizanun, hicho ni kipimo, tuzanu bihi alkalimatu, ambacho hupimwa kwa kipimo hicho maneno, limaarifati hurufiha almazidati, kwa ajili ya kuzitambua harfu zake zilizozidi, wal asliyati, na zile za asili, walimaarifati tasarifiha, na kwa ajili ya kujua mnyambuliko wake. Kwa sababu tutaona katika maneno kuna harfu za asili, itategemea lile neno, yani kile kitendo ni harfu ngapi. Yawezekana kitendo kikawa na harfu tatu, na yawezekana kitendo kikawa kina harfu 4 au 5 au 6. Lakini ni zipi harfu za asili? Hizi tutazijua kwenye somo hili la sarfa kupitia almizanu asarfiyu, kipimo cha kisarfa. Tutajua kwa neno hili pengine sasa lina harfu 4. Harfu za asili ni zipi? Ni zote 4 au moja siyo ya asili? Au pengine neno hili lina harfu 5, ni zipi za asili? Ni 3 au ni 4? Na ni zipi zilizozidi? Ni moja au ni 2? Au pengine neno hili, yani kitendo hiki kina harfu 6. Je, katika harfu 6 ni ngapi za asili na ngapi zimezidi? Haya yote tutayajua kupitia darasa letu hili, na mfano wa haya kuwa ni mtu mzuri wa kusikiliza, mwenye nia nzuri ya kufahamu. Inshallah Mungu atakupa ufahamu uliokuwa ni mzuri. Sasa wakad natasaalu, huenda tukajiuliza. Wakad natasaalu, huenda tukajiuliza. Aizaa tulab, huenda tukajiuliza, kaifa nazinu lkalimati, vipi tutayapima maneno ya Kiarabu? Ni swali muhimu zuri kabisa. Kaifa nazinu lkalimati, vipi tutayapima maneno? Ila aziza talib, tambua ewe mtukufu mwanafunzi, kad wadaa alulamau, hakika wameweka wanazuoni, tariqatan, njia maalum, liwazni lkalima, kwa ajili ya kulipima neno. Fahamu ewe mtukufu mwanafunzi, hakika wameweka wanazuoni njia maalum ya kulipima neno.
Fakhtaru alfaa, wakaichagua harfu ya fau, walaina, na wakaichagua harfu ya aini, wallama, na wakaichagua harfu ya lam, wakapata neno zima linaloitwa faala. Tunafahamiana vizuri? Wakapata neno zima linaloitwa nini? Faala. Wanazuoni wamechagua katika harfu zote hizi za Kiarabu, wamechagua alfaa walaina wallama, wakaunganisha neno moja wakapata neno faala, na wakalifanya neno hilo ahrufan kuwa ndiyo harfu tuzanu biha alkalimatu, ambalo litapimiwa kwa hilo neno. Kwa hiyo ukitaka kulipima neno, ulijua asili yake kupitia lugha ya Kiarabu, basi neno lililochaguliwa na wanasarfa ni neno faala. Wameichagua alfa, wameichagua alain, wameichagua allamu, kuwa hizi ziwe ndiyo harfu za kulipimia neno. Haithu yuqabilu alharfu alawalu min alkalimati, pale ambapo inaikabili harfu ya kwanza, pale ambapo inaikabili harfu ya kwanza ya neno, alharfa alawwala, harfu ya mwanzo, min almizani, katika mizani. Wa yusamma, na itaitwa harfu hiyo fa alfi'li, itaitwa ni faul fi'li, liannahu yukabilu alfaa min almizani, kwa sababu fau hiyo inaitwa faul fi'li, inaikabili fau ile iliyo katika mizani. Ladaina mathal, tunao mfano. Isma jayidan, ladaina mathal, tunao mfano. Kataba, tunacho kitendo kataba. Falkafu, hii kafu hii, falkafu min kataba, fau, falfau hiya faul fi'li. Ladaina mathal kataba, falfau hiya faul falkafu min kataba hiya faul fi'li, hiyo ndiyo faul fi'li. Nafahamiana vizuri. Mfano wetu ni kataba. Falkafu, hiyo kafu min kataba hiya faul fi'li, hiyo ndiyo itakayoitwa faul fi'li. Uzani wetu wa asili ni faala. Sasa neno lolote tutalipima kwenye nini? Kwenye mizani. Sawa sawa na wewe unataka mchele, unataka unga wa sembe imewangano kilo moja, hutopewa tu hii kilo moja, itabidi ipelekwe kwenye nini? Kwenye mizani, ipimwe, uambiwe kilo yako moja hii. Kwa hiyo na sisi tunao mfano kitendo kataba, maneno kataba, tunalipima kwenye mizani faala. Kwa hiyo tutasema falkafu, hii kafu hii min kataba hiya faul fi'li, hiyo ndiyo faul fi'li. Unaweza ukaliandika neno hili kwenye daftari lako kataba, liandike kataba. Sasa tunasema falkafu, hii kafu hiya faul fi'li, hii inaitwa faul fi'li. Tunaipima kwenye mizani, hatutosema kwamba kafu tukasema kwamba faul fi'li pengine ni ta au ni be. Tutasema falkafu, hii fau, hii kafu kwa tunakoipima kwenye uzani wa faala, tutasema hiya faul fi'li, hiyo ndiyo fau alfi'li, au kwa lugha nyingine inaitwa fau alkalima, bali kimaana ndio iko pale pale. Ukisema faul fi'li, faul kalima, ukisema faul kalima ujue tu faul kalima kwa neno gani, kwa uzani gani, na ukisema faul fi'li ujue fi'lu gani. Uzani wetu ni faala, la tansa dhalika, usisahau hivyo. Sasa wayukabilu alharfu thani min alkalimati, na inaikabili harfu ya pili ya neno. Alharfa thani, harfu ya pili inaikabili harfu ya pili ya neno kataba, yani hii tau hii ndo harfu ya pili, inaikabili harfu ya pili ya neno alharfa thani, harfu ya pili min almizani, ya mizani ambayo ni aini kwenye uzani wetu faala, wa yusamma aina alfili, na itaitwa hii tau ya neno hii min kataba itaitwa ni ainul fiili. Tunaileta kinyume chake, tuna akisi, tunafanya kinyume chake. Liannahu yukabilu alaina, kwani hiyo harfu ya pili ya neno kataba, yani tau hii inaikabili, yani inakwenda kinyume chake, inaikabili aini alfili katika uzani, inaikabili aini ya katika uzani ambao ni faala. Kwa hiyo tutasema fatau huna hiya ainu lfili, hii tau min kataba, harfu ya pili itaitwa ni ainu lfili, faa faa kata. Kwa hiyo tutasema hiya ainu lfili, hiyo itakuwa ni ainu alfili. Tunafahamiana vizuri. Wayukabilu lharfu thalithu, na inaikabili harfu ya tatu min alkalimati, ya neno, inaikabili harfu ya tatu ya neno. Neno letu ni kataba, tunafahamiana vizuri. Neno letu tunalolipima kwenye uzani faala ni kataba. Kwa hiyo inaikabili harfu ya tatu ya neno, alharfa thalitha, harfu ya tatu min almizani, ya mizani ambayo ni lamu, wa usamma lam alfili. Kwa hiyo hii bau itaitwa ni lamu alfili, liannahu yukabilu lama fil mizani, kwani hii bau ya kataba inaikabili, yani inakwenda kinyume na ile lamu ya kitendo faala ambao ni uzani kamili. Kwa hiyo falbau huna, hii bau hapa min kataba, falbau huna hiya lamu alfili, au ukitaka utasema hiya lamu alkalima. Kwa hiyo watukufu wanafunzi, hivyo ndivyo ambavyo tunalipima neno, na tumesema kwamba wamechagua wanazuoni juu ya kuyapima maneno harfu tatu hizi, alfaa, alain wallam, wakaziunganisha wakapata neno zima faala. Kwa hiyo neno lolote la thulathi, kwa mfano tuliotoa, kitendo chochote chenye harfu tatu, iwe samia, iwe dakhala, iwe dhahaba, iwe kataba, neno hilo liwe darasa na kadhalika, basi jua uzani unaopimiwa maneno kwa upande wa thulathi ni faala. Faala jalia una kitendo darasa. Kwa hiyo hii dal utaipima hii kwa neno unalolipimia faala ndiyo mizani, neno linalopimwa kwenye mizani ni darasa. Kwa hiyo dal itaitwa fau alfili, au kitaka utasema fau kalima, na ile ra dara, basi ile ra itaitwa ainul fili au ainul kalima, na ile sin ile itaitwa lamul fili au lamul kalima, wakati uzani wako ulikuwa ni faala. Wa inda wujudi hurufin zaidatin fil kalima, na wakati wa kupatikana ziada katika neno, kwamba neno limekuwa na harfu nne sasa, pengine kitendo ni cha harfu nne au tano au sita. Tuzadu alharfu nafsuha fil mizani, itazidishwa harfu binafsi yake kwenye mizani, fil makani almuqabili laha, katika mahali inapokabiliana napo. Pengine kitendo chako tujalie umelaalaa, basi utapima kwenye faalala, au kitendo chako pengine amala, ndiyo neno lako lipime kwenye uzani faala, wa hakadha.
Pengine kitendo chako farraqa, basi uzani wake utakuwa ni fa'ala bitashdidi al-aini wa hakadha. Haya insha Allah yote tutakuja yaona hapo mbele. Mithlu istaktaba waznuha istaf'ala, mithlu istansara waznuha istansara, uzani wake utakuwa ni istansara. Pengine imekuja kitendo rakaa, basi uzani wake ni fa'ala. Au tabassama, uzani wake ni tafaala. Hakadha tutakuja kuona hapo mbele. Kwa hiyo aizaa atulab, matumaini yetu kwa darasa letu hili namba 2 kwa upande wa fani hii ya sarfa, tutakuwa tumepata maelekezo. Almuhimu tu unaweza ukajiuliza tutapata wapi mwongozo wa haya tunaoyaona au tunaoyasikia. Kama kwa upande wa vitabu, inshallah tutawaashirieni ni vitabu gani mtaweza kwenda sambamba pamoja na sisi ili kulifahamu somo hili la sarfa. Lakini ala kulli hali, kwa darsa za awali tutakuwa tunakwenda hivi inshallah. Tutawatajieni ni vitabu gani muvitafute hivyo ambavyo vitakuwa vinakwenda sambamba na darsa letu hili. Ala kulli hali, tunashukuru wale wote waliokuwa wanafuatilia darasa letu hili inshallah, na inshallah Mungu atatupa taufiki kwa pamoja tuweze kufahamu. Almuhimu kuwa na nia nzuri tu, kuwa na ikhlas katika kufuatilia vipindi hivi. Inshallah utajiunga kwenye darasa letu hili na utaona matunda mema kwa muda mfupi biidhnillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.